Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kullu amrin daiman lillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, as-siyamu junnatun fala yarfuth wala yajhal wa in imru'un qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'imun marratayn. Rawahu al-Bukhari. Alhamdulillah, katika hadithi yetu ya pili ya leo ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kutuonesha nyuma kwamba ubora wa mtu kufunga ni ibada ambayo kwamba imefungamanishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatufunza na kutuelezea kuhusu mtu aliyefunga kitu gani ambacho kwamba yatakaniwa akifanye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namba 1 ametuambia saumu nini? Nasema as-saumu junna, saumu ni kinga. Kinga kama hii mtu anapokuwa yuko nayo, kuna mambo ambayo kwamba yatakaniwa mtu ayafanye. Ni kinga, ina maana kama mfano tukileta kwa mfano wa karibu, ni kama mtu aambiwe mfano, wewe bwana una bulletproof. Haimaanishi kwamba bulletproof ufuate watu ambao nipigeni risasi mimi sina shida. La, zingine zikipiga zitakuwa zinaumiza. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia as-siyamu junna ama as-sawmu junna. Saumu ni kinga, lakini kinga kama hii ni unapokuwa uko nayo kuna mambo ambayo kwamba hufai kuyafanya. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba hutakani kuyafanya, fala yarfuth. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema asifanye mambo ya upuzi, asifanye mambo ambayo kwamba ya laghu, yasiyokuwa na maana asiyafanye. Wala yajhal, wala asifanye ujinga. Wewe umefunga bila ufanye mambo ambayo kwamba yenye faida kwako wewe, usome Qur'ani, ulete dhikri, ulete tasbih. Una kibaraza ambacho kwamba huwezi kukiwacha. Una mchezo ambao kwamba umejiandalia ambao kwamba mchezo kama ule hauwezi kuacha. Kwa sababu gani? Unasema unaburudisha saumu yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema fala yarfuth wala yajhal. Na wewe umefunga ilhali kuwa bado maneno yako ni maneno yasiyokuwa na maana, na pia vile vile pia katika mambo ya ujinga pia bado hujawacha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka mwisho atuambia wa inimru'un qatalahu au shatama, hata mtu akataka kupigana na yeye au akawa amemtukana yeye yule mtu ambaye kwamba aliyefunga, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema falyaqul inni saimun inni saimun marratayn, na aseme mimi nimefunga, mimi nimefunga. Yani kiasi cha kuwa hata mtu akikuchokoza, mtu mfano akataka kupigana na wewe akakutukana, kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa mtu atakutukana na wewe utamjibisha, bado yale mawili ambayo kwamba tuliokatazwa sisi bado hatujatoka. Arrafath ama arrafthu na aljahlu bado hatujawacha. So tujitahadharini sana. Kweli alhamdulillah twafunga, na kufunga kwetu twafunga na bidii, lakini tutahadhari sana na ndimi zetu na maneno na vitendo ambavyo kwamba tunavyofanya. Tuache mambo ya upuzi, tuache mambo ya kijinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie somo zetu na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.